Kwenye kikosi cha wachezaji wa Yanga ambacho tayari kimewasili mkoani Singida, kuna majina matatu ya wachezaji wakubwa ndani ya kikosi hiko ambayo yanakosekana na inasemekana wote wamesalia jijini Dar es Salaam. Hii leo kocha mkuu wa klabu ya Yanga Pedro Goncalves amekuja na maelezo ya kutosha, huku kukiwa kuna taarifa mpya zaidi kuhusiana na nyota mwingine mmoja ambaye alipata majeraha kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ambao ulichezwa kule visiwani Zanzibar. Je, ni mchezaji gani huyo na atakuwa nje kwa muda gani na Yanga ataikosa huduma yake kwa kipindi kipi? Tutakuja kukuletea taarifa kamili hiyo kutoka kwa kocha Pedro Goncalves. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Sadam. Taarifa njema ambayo natamani kukujuza hivi sasa mtazamaji wa Data Sports ni kuwa tarehe 6 mwezi huu wa tatu, kwa maana ya mwezi Machi, mizigo itatoka Guangzhou China itakuja nchini Tanzania na itawasili tarehe 8. Hiyo ndio taarifa mpya ambayo inapatikana hivi sasa kutoka Jaba Air Solution, mabingwa kabisa hawa wa kusafirisha mizigo na bidhaa mbalimbali kutoka Guangzhou China mpaka nchini Tanzania. Next flight tarehe 6 inaondoka Guangzhou China, tarehe 8 inawasili jijini Dar es Salaam. Huu ni wakati wako mfanyabiashara mkubwa, mdogo na hata daraja la kati kuagiza na Jaba Air Solution ili ujipatie bidhaa yako au mzigo wako kutoka China moja kwa moja. Hassan Sadam.
Yaani unajua nataka nikwambie nini kabla hujaweka neno lolote? Jaba ya Solution hawapoi.
Hawapoi.
Yaani tarehe 6 mizigo inawasili Dar es Salaam.
Yes.
Wakati huo wakati inawasili chuma kingine kinaondoka kule Guangzhou alafu kinawasili tarehe 8.
Chuma kingine kinaondoka. Yes.
Kwa hiyo bana, mtu asichelewe fursa iwai kwa sababu wako haraka. Kama tarehe 6 inawasili wakati huo, yani unaweza kaagiza ukawa unapokea mzigo alafu umeagiza mwingine tena tarehe 8 unapokea.
Kingine tena tarehe 8 unapokea tena. Bwana Jaba Air Solution hawabahatishe kwenye kazi zao. Hawa ni watu wa maana kabisa, na ndio maana Data Sports tuko nao na tunakushawishi wewe pia uweze kuagiza na Jaba Air Solution.
Ndio. Ndio.
Hassan Sadam, leo makocha wa timu zote mbili wamefanya press na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa hapo kesho.
Naam.
Naizungumzia Yanga dhidi ya Singida Black Stars ambao utapigwa huko mkoani Singida.
Ndio. Ndio.
Jana wakati kikosi cha Yanga kinaondoka, kuna majina ya wachezaji watatu, majina makubwa kabisa ambayo ni regular starter kwenye kikosi cha klabu ya Yanga, hawa kuambatana na kikosi hicho kuelekea mkoani Singida.
Ndio. Ndio.
Hapa namzungumzia Damaro Camara, namzungumzia Pacome Zouzoua pamoja na Dickson Job.
Na Dickson Job ndio.
Hii leo wakati kocha anafanya mazungumzo au mahojiano na waandishi wa habari, amegusia maendeleo ya Pacome Zouzoua.
Ndio.
Kocha anasema bado hajawa sawa kwa 100%. Amegusia pia Dickson Job, maana tunakumbuka alipata majeraha kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Simba uliopigwa kule visiwani Zanzibar, akumaliza ule mchezo akatoka nje akaingia Bakari Mwamnyeto.
Ya Simba ndio. Mwamnyeto ndio.
Amekuja leo kutoa ufafanuzi na amekuja na taarifa mpya kabisa. Anasema Dickson Job atakuwa nje kwa muda wa miezi miwili au zaidi. Kwa hiyo ni official kwamba au ni rasmi kuwa Yanga itamkosa Dickson Job kwa muda wa miezi miwili au zaidi kutokana na majeraha.
Ndio. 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 Inaweza likawa ni pigo, lakini unaweza ukasema moja kwa moja ni pigo kwa sababu ndio ukimtazama Dickson Job alikuwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza cha mwalimu, lakini wapo ina maana unabaki na mabeki watatu.
Yes.
Ulikuwa na mabeki wanne wakati pale, ulikuwa na Dickson Job, ulikuwa na Bakari Mwamnyeto, ulikuwa na Ibrahim Hamadi Bacca na Dickson Job, ina maana walikuwa wanne, lakini una Frank Assinki naye ambaye yupo pale.
Yes.
Kwa hiyo ina maana unapomkosa, una maana mwalimu anakosa mbadala mwingine. Alikuwa umeona alikuwa na wakati anaanza kujaribu jaribu mabeki hao watu watatu. Kwa hiyo inawezekana ni pigo lingine kwa upande wa Yanga, na hivi tulikuwa tunatazama ratiba ya Yanga imefuatana fuatana.
Yes.
Kwa hiyo ina maana wakati imefuatana fuatana, tutarajia tuone mabadiliko ya kila siku ya mwalimu akibadilisha mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo katika eneo la ulinzi unaweza kusema Yanga watamkosa, ni pigo lingine kwa sababu miezi miwili ni mingi, alafu una mechi ambazo zimefuatana.
Yeah.
Na hizo mechi ambazo zimefuatana unabidi upate matokeo. Muda huo wa kupata matokeo unatakiwa ufanye rotation. Alicheza Assinki, ni beki mzuri, nafikiri kila mtu anajua, lakini alikuwa bado hajapata mawasiliano mazuri.
Yes. Kwa maana ya chemistry
Yes, na hao mabeki wengine tuliona alicheza dhidi ya Hamadi Bacca katika mechi ya KMC Complex kama unaikumbuka vizuri.
dhidi ya Dodoma.
Ilikuwa ni Dodoma, yes, ambayo alifungwa na Edgar William Kibwana.
Yes.
Nafikiri ilikuwa ni kukosa mawasiliano mazuri kati yake na Hamadi Bacca, walipokosa mawasiliano, Edgar Kibwana akatumia nafasi ile ile Edgar William, yes, akatumia nafasi ile ile kufanyaje, kuadhibu.
Unamaanisha Edgar William.
Kwa hiyo the same wakimkosa hao watatu, ukizungumza hao watatu tayari walikuwa na chemistry yao nzuri, na maana akicheza Ibrahim Hamadi Bacca na Dickson Job huna doubt, akicheza Ibrahim Mwamnyeto huna doubt, labda ukicheza Bakari Mwamnyeto na Ibrahim Job na Dickson Job Huna doubt.
Hakuna shida. Job na Mwamnyeto hakuna shida.
Kwa hiyo unaweza kusema kwa upande wa Yanga ili ni pigo katika eneo la ulinzi, na hivi ukiachana kwamba wapo mbadala wake, sio kwamba na anayeingia ukimtazama Frank Assinki nimezungumza naye ni mzuri, lakini shida inakuja hapo swala la chemistry, akajawa na chemistry nzuri na mabeki wengine, lakini kadri atakavyocheza, kwa sababu kukosekana kwake tutarajia kumuona nje ndani Bakari Mwamnyeto ambaye alikuwa anaanzia nje. Kwa hiyo rasmi hapo naweza nikasema tutamtarajia kumuona tena Bakari Mwamnyeto akianza kwenye mechi nyingi za Yanga. Sasa tukisubiri rotation ya Ibrahim Hamadi Bacca kwenda either aingie Frank Assinki au aendelee kucheza yeye. Unaweza ukaitazama contact yake ambayo alifanyiwa na Ino Joseph Luemba ndio pale New Amani Complex kwenye mechi ya dabi.
Ino Luemba, yes. New Amani Complex.
Watu wakiitazama ulikuwa kama ni mguso wa kawaida. Kwa hiyo watu wakawa na mashaka mpaka walikuwa wanatangaza, wakawa wanajiuliza ulikuwa ni mguso wa kawaida, lakini ilikuwaje ukamsababishia maumivu?
Akashindwa kuendelea na mchezo.
Yes, na sio kawaida hatujai kumuona Dickson Job akiwa. Kwa hiyo maana ukimtazama alikuwa na muda mrefu hajapata majeraha. Kwa hiyo inaweza ikawa ni pigo lingine kwa upande yeye kama mchezaji. Kumbuka mchezaji anapoumia hilo nalo ni inakuwa ni tatizo kwa kazi yake. Kumbuka yeye ni mchezaji lazima awe fiti. Kwa hiyo miongoni mwa obstacle ambazo zinamuaffect mchezaji ni majeraha. Kwa hiyo inaweza kuwa ni pigo kwa Yanga, lakini sio moja kwa moja ukalihesabu kwamba ni moja kwa moja, kwa sababu wapo wengine wawili ambao wanaweza, hata kama hana uwezo, ana uwezo unaomkaribia, lakini anayetoka na anayeingia ni sawa, huna doubt sana.
Hasani, umezungumzia mguso ambao Ino Luemba alikwenda kumfanyia Dickson Job, alimfika alafu akawa amempush Job akadondoka.
Ndio.
Baada ya pale akasimama akaendelea na mchezo, ila kuna moment ilitokea akapata upenyo akakaa chini, akaonyesha ishara kwamba siwezi tena kuendelea na mchezo huu, nahitaji kufanyiwa mabadiliko, ndipo alipotolewa akaingia.
Ndio. Na ukimsikia alikuwa anagugumia maumivu.
Yes, akaingia Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Tukitazama ule mguso aliofanyiwa ni kweli haukuwa na nguvu. Mimi pale nikapata vitu viwili, ni either Dickson Job kuna jeraha alikuwa nalo ila lilikuwa alijagundulika, walipokuja kuguswa ikaja kumletea shida, japo licha ya kuwa mguso aliyofanywa na Ino Luemba ulikuwa wa kawaida sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna baadhi ya wachezaji pia hata barani Ulaya anakuja kufanyiwa vipimo, inakuja kubainika kwamba huyu mchezaji alikuwa anacheza ili hali akiwa ni majeraha tayari, ila hivi sasa ndo ameamua kuja kufanyaje, kufanyiwa upasuaji baada ya kufanyiwa vipimo na kujiridhisha zaidi.
Majeraha, ndio.
Hapo nimepata pia hiyo point kwa Dickson Job. Point nyingine labda ni fatigue, kwa sababu huyu Dickson Job tunamzungumza ndani ya Yanga amekuwa ni regular starter ndani ya kikosi, yani ni mchezaji ambaye kwenye kila mechi ya Yanga ni lazima utamuona anaanza kwenye kikosi cha kwanza, na hata kama akianzia nje bado atakuja kuingia, japo hiyo imekuwa ni mara chache, lakini mara nyingi ni lazima anakuwa kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga.
Awepo kiwanjani, ndio.
Pengine labda kucheza mechi za mara kwa mara zenye intensity kubwa. Kumbuka Yanga imetoka kwenye michuano ya kimataifa msimu uliopita, Dickson Job kacheza michezo ya Yanga kwa ukubwa zaidi, msimu huu kaanza hivyo hivyo.
Ya kimataifa, ndio.
Inaweza kuwa pia ni sababu nyingine ambayo imemsababishia Dickson Job pengine licha kwamba alifanywa mguso wa kawaida na Ino Luemba, imekuja kumletea madhara makubwa na mpaka tunakuja kuambiwa miezi miwili.
Ndio.
Hata mwenyewe nimeshtuka baada ya kumsikia kocha wa Yanga Pedro Gonçalves, maana sikutarajia miezi miwili kwa aina ya mguso aliofanyiwa ni miezi mingi sana.
Anasema
Tena anasema ni miezi miwili au zaidi. Ukishasikia zaidi inaweza ikafika miezi mitatu hata miezi minne, bado ni zaidi hiyo. Kwa hiyo ni kweli Yanga watakwenda kulipata pigo, ila siamini kama kuna pengo kubwa sana ambalo litaenda kutokea kwenye safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga.
Ndio.
Maana tunamzungumzia replacement wake ni Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia kuna mwingine wa ziada ambaye ni Frank Assinki.
Bakari Mwamnyeto, ndio. Ambaye ni Assinki, ndio.
Issue itakayokuwa inafanyika ni kuangalia rotation na yule ambaye atakwenda kupatna vizuri zaidi na Ibrahim Bacca, na mtu ambaye anakwenda kupatna moja kwa moja ni Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amecheza muda mrefu pia.
Ni Bakari, ndio.
Kuna nyakati ambazo makocha waliopita ukimtoa hata huyu Pedro walikuwa wanawatumia wale wawili Ibrahim Bacca pamoja na Mwamnyeto, kwa sababu ni wachezaji ambao wako kwenye eneo hilo la ulinzi kwa muda mrefu zaidi.
Ndio.
Hiyo safu haijawahi kubadilika.
Kwa hiyo mashaka yangu ndio maana nikawa nakueleza nikwambia labda Assinki naye tunatarajia kumuona Ibrahim Hamadi Bacca na akipata muda wa kupumzika. Leo kama unamzungumzia kwamba Dickson Job ukimtazama msimu uliopita karibu nusu zile mechi 30 za Yanga kwenye mechi naamini karibu mechi nyingi 25 amehusika kiwanjani.
Zaidi ya 25.
Kwa hiyo ni Dickson Job, ina maana the same kwa Bakari, kwa sababu msimu uliopita ukimwangalia Bakari Mwamnyeto alikuwa bado naye ni panda shuka, kuna muda alikuwa anaingia, kuna muda afanyeje aingie.
Yes. Hachezi kabisa
Japokuwa ukiangalia ndani ya msimu huu tayari Bakari Mwamnyeto ameanza kuingia moja kwa moja na huna mashaka naye, lakini msimu uliopita ndio hicho kiwango chake ni kupanda kushuka.
na kushuka, yes.
Kwa ina maana pale beki ambao alikuwa anatarajia kwa vyovyote vile upanga pangua alikuwa ni Dickson Job na Ibrahim Hamadi Bacca, ukiachana labda alipopata kadi nyekundu kama unakumbuka msimu kwenye mechi 8 ilikuwa ni baada ya mzunguko wa 8 wakapata kadi nyekundu dhidi ya Azam akakosa, lakini baadaye alirudi na kuendelea kufanyaje kutumika.
Na Ibrahim Bacca.
Kwa hiyo natamani ndio mbadala wake unamwona ni Bakari Mwamnyeto, lakini natamani tena nimuone na Frank Assinki naye akipewa nafasi ili kumpa nafasi nyingine.
Kucheza, yes. Akipewa nafasi pia.
Kama leo yes, Baka kupumzika.
Baka kupumzika pengine.
Kama leo tunasema tunazungumza kwamba huenda kwa sababu mguso ukiutazama kwa picha za marejeo zote tulibahatika kutazama kwa picha ulikuwa unaona ni mguso wa kawaida, lakini ameumia mpaka anapata majeraha ya miezi miwili.
Yes, yeah.
Hili nalo linakuja linarudi swali kwa upande wa timu ya madaktari ya Yanga ndani ya Yanga nzima au kote wa wachezaji. Unamruhusuje mchezaji kama ana majeraha mengine ambayo anakuwa nayo? Kwa unapo eneo la madaktari unao wana kazi nyingine ya kuwa wanafanya, wanabidi wahakikishe wanazikagua afya za wachezaji hasa wanaotumika kile katika mechi kwa mechi. Leo namzungumzia Max Pia Nzengeli, ukitazama karibu mechi nyingi za Yanga yupo. Ukiwatazama baadhi ya wachezaji wengi ambao Duke Abuya naye mechi nyingi za Yanga wanafanyaje? Wanatumika. Kwa hiyo nafasi ya madaktari nayo inabidi ilitazame hili nalo kwa umakini. Leo kama tunamzungumzia Dickson Job, mguso kidogo yupo nje miezi miwili. Nini kinaenda kutokea kwa wachezaji wengine ambao nao tumezoea kuona wakitumika mara kwa mara? Kwa hiyo nafasi ya madaktari nayo hapa inatakiwa iwe makini zaidi, hasa kumshauri mwalimu. Ndio unaweza kukuta mchezaji ni mzuri, anabidi atumike ila akupe matokeo, lakini angalia afya yake zaidi, angalia nini afya yake zaidi.
Tumezungumzia idara ya ulinzi ya klabu ya Yanga.
Ndio.
Tukitazama kwenye michezo ya ligi kuu mpaka hivi sasa, Yanga ndiyo timu ambayo imeruhusu bao chache zaidi.
Ndio.
Yanga kwenye michezo 11 karuhusu mabao mawili pekee, anafuatia Azam na Simba wote wamelingana kwenye michezo 11 wameruhusu mabao 4, wanafuatia Singida Black Stars wameruhusu mabao 8, wanaifuatia huku chini ni Pamba Jiji mabao 13.
Ndio.
Baada ya hapo ni zaidi, wengine wameruhusu mabao 20, 20 na kitu. Yanga ndio timu ambayo imeruhusu bao chache kidogo.
Ndio.
Yanga ndio timu ambayo imeruhusu bao chache zaidi.
Mmeruhusu bao chache sana. Kwa hiyo unaweza kusema
Yes, ukiitazama hivyo inakupatia tafsiri ya kwamba hii Yanga ndiyo timu ambayo ina safu bora sana ya ulinzi na yes, kwa sababu hiyo hata Diarra pia yuko pale.
ya ulinzi na golikipa. Ndio.
Yani tunapozungumzia safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga ni golikipa pamoja na mabeki wake na hata wale viungo wa kabaji.
Ndio.
Ndio nilitaka nije hapo.
Ndio.
Anakosekana Dickson Job kwa miezi hii miwili na zaidi, lakini pia Damaro Kamara kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Singida atakosekana, na sababu zinatajwa kuwa mbili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna sababu moja ambayo ni ya kimkataba. Kumbuka Damaro Kamara anaitumikia Singida kwa mkopo akitokea Yanga.
Kwa mkopo, ndio, ndio.
Maana wanasema kuna akitokea Singida kuna kipengele ambacho kinasema tutakapokutana huyu mchezaji asitumike kwenye mchezo wetu.
Akitokea Singida. Ndio. Asi ndio.
Lakini kuna shida nyingine ya ambayo ni adhabu ya kinidhamu kwamba ana kadi tatu za njano ambazo zilifuatana, hivyo ataukosa mchezo wa kesho kikanuni kutokana na kuwa na kadi nyingi za njano.
Za njano, ndio. Za njano.
Unamkosa Dickson Job hapo kesho na michezo mingine inayofuata kwa miezi miwili ijayo, lakini unamkosa Damaro Kamara kwenye mchezo wa hapo kesho.
Ndio.
Kesho Yanga kwenye safu yake ya ulinzi atawakosa watu wawili direct, atakumkosa Damaro pamoja na Dickson Job, safu ambayo kwenye haya mabao mawili ambayo waliyaruhusu Yanga msimu huu kwenye michezo 11 ligi kuu, hawa wachezaji wawili pia walihusika kwa kiwango kikubwa, kwa kiwango kikubwa sana kuifanya safu ya Yanga kuwa imara zaidi.
Ndio. Kulinda ili yao wasifungwe. Ndio. Bora.
Nadhani hapo tutakuwa tumemalizana na Dickson Job pamoja na safu nzima ya ulinzi ya klabu ya Yanga.
Ndio.
Mchezaji mwingine ni Pacome Peodoh Zouzoua.
Ndio.
Tulimuona alifanya last training kuelekea game ya Simba na Yanga, alifanya mazoezi ya mwisho na mwalimu akasema tutamtazamia leo kwenye mazoezi ya mwisho, akiwa vizuri basi kesho hatakuwepo.
Atatumika, ndio.
Lakini siku ya mchezo alikuwa benchi kabisa kule juu jukwaani, hakuwepo hata kwenye substitution.
Jukwani, ndio.
Ina maana hakuwa hata tayari kwa ajili ya kutumika.
Ya mchezo, ndio.
Leo mwalimu pia ametoa update zingine zinazomhusu Pacome Zouzoua na majeraha yake. Anasema kuwa Pacome anaendelea vizuri japo hajawa sawa kwa 100%, kitu ambacho pia hapo kesho bado Pacome Zouzoua Yanga wataendelea kukosa huduma yake.
Ndio. Kumkosa, ndio huduma yake.
Tukiitazama safu ya ushambuliaji ya timu ya Yanga mpaka hivi sasa sofa imechangia mabao zaidi ya 10. Hapa namzungumzia kwanza washambuliaji wale wa mwisho kwa maana ya Prince Dube pamoja na Depu.
Na Depu, ndio.
Wamefunga magoli 10 kwa pamoja na wana assist 4 kwa maana ya pasi za usaidizi wa mabao. Ukija kwa Pacome Zouzoua ana mabao 3 na assist 2.
Magoli matatu, ndio, mbili, ndio.
Ina maana yana mchango wa jumla ya mabao 5. Sasa kwa ujumla ukiwatazama unapata jumla ya mabao 13.
Ndio.
Hilo ni eneo la ushambuliaji la klabu ya Yanga, lakini pia wana assist zao 5.
La ushambuliaji ya klabu ya Yanga.
Yes, sasa sita.
Tano, ndio. Assist sita kwa sababu tatu, mbili, mbili, Dube tatu na moja, ndio.
Sita. Pacome ana 2, Dube ana 3, Depu ana 1. Hizo ni 6. Ina maana kwa ujumla safu ya ushambuliaji ya Yanga kwa maana ya Pacome, Dube pamoja
Ndio. Na Dube na Depu.
na Depu wamechangia jumla ya mabao 13, lakini wana assist 6.
Sita.
Kwa hiyo inakuonyesha pia umuhimu wa Pacome kwenye eneo la ushambuliaji ndani ya klabu ya Yanga.
La ushambuliaji, ndio.
Kumkosa Pacome Kuna kitu kitapungua ndani ya Yanga. Sio kwamba haimaanishi kuna wachezaji ambao wakipewa nafasi hawatafanya kitu kama anachofanya Pacome.
Ndio.
Wanaweza kufanya, lakini hawatakifikia kitu ambacho amekuwa kikifanya Pacome na Yes, kukiproduce au kukizalisha kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji ndani ya klabu ya Yanga.
Kwa ubora wake ule. Unaweza ukasema ni kuendelea kwa Yanga ni kama pigo lingine linaendelea kwa upande wao. Tuliona hizi hasa hizi mechi wanazochezea hasa mikoani hizi za ugenini, Hebu nitumie lugha nzuri, mechi za ugenini.
Yes, mechi za ugenini hizo. Yes,
Tazama mechi dhidi ya Namungo ilivyokuwa ngumu, kutokana kwamba anakosa yule mtu ambaye ni Borkele, anaweza kaubeba mpira mguuni walau sekunde kadhaa mguuni, Yes, akapenetrate, ana uwezo wa kufanya vitu vingi akiwa na nini, akiwa na mpira.
Kapenetrate kwenye mazingira finyu akaenda.
Wakati anafanya vitu vingi na mpira mguuni kwake, anawaruhusu wengine waweze kuweza waende wapi, waweze kuitanua hata safu ya nini, safu ya ushambuliaji. Ile tunaendelea kuzungumza kwamba swala la mwalimu Pedro Goncalves anaendelea kuteswa na timu zinazokaa kwenye low block, na anaendelea kukutana na Singida Black Stars chini ya meneja mkuu wa klabu Otena. Alikuwa anazungumza, anasema kwamba kwenye press conference naye amezungumza leo akisema kwamba Yanga hawakucheza vizuri mechi iliyopita, hawakufunga bao lolote. Kwa hiyo kesho, kuelekea kwenye mechi yao ya kesho, anajitahidi kujilinda zaidi. Umesikia neno kwamba tunaenda kujilinda?
Huyo ni kocha, kocha wa Singida Black Stars.
Huyo ni kocha, meneja Stars. Anasema kwamba tunaenda kujilinda zaidi. Othman ni kocha huyo, meneja akwambia tunaenda kujilinda zaidi ili wasije wakapata bao mbele yetu. Kama walikosa bao mbele ya Simba, sisi hatutofanyaje, hatutowaruhusu. Kwa hiyo tayari unasikia mipango mikakati ya meneja mkuu wa klabu ya Singida kuelekea mechi ya kesho kwamba wanaenda kujilinda zaidi. Kwa maana na unapokosa mchezaji aina ya Pacome tumtarajie labda, ndio maana nishoka kwa nakwambia kauli ya mchezaji siku alivyoamka, unaikataa hiyo kauli. Yanga walivyoamka kwenye dabi, nafikiri uliona walicheza chini ya kiwango ambayo haikutarajia. Kwenye mechi ya kesho ambayo una Prince Mpumelelo Dube huenda yuko akiwa fit kutumika, anaweza kusaidia kutengeneza nafasi kuziba lile pengo la Pacome ambaye, lakini ukimtazama Dube naye sio kwamba anaweza kukaa na mpira muda mwingi zaidi, kwamba akishika mpira anatafuta space atakimbia, labda mtu aliyefungua mwekee pasi, sio mtu wa kwamba anaweza kashika mpira akaanza kuchenga watu wawili au watatu. Ile huyo ni Prince.
Kwa nini Hassan unamfikiria Prince Dube na sio Allan Okello ambaye pia anaweza kucheza eneo la namba 10 vizuri?
Nikimtazama Allan Okello ni uhalisia, kwa sababu tumemtazama mimi na wewe kwenye mechi alizocheza, bado hajatoa 100% kwake, kwa sababu bado hajatuonesha. Tunaendelea kumpa muda, tukiendelea kusubiri atuoneshe, lakini hadi sasa mimi ukiniuliza swala la Allan Okello nitakwambia kwa upande wangu mimi bado hajanionyesha kila ambacho au yale matarajio ambayo nilikuwa nayo bado sijayaona. Kwa hiyo naendelea kusubiri. Endapo mwalimu leo tuna swala la namba kwamba anacheza namba ambayo sio ya kwake, tunatarajia tumuone. Endapo mwalimu atamchezesha baada ya kusikia, naamini vilio hivi vyote amevisikia, endapo atamchezesha kwenye ile namba, sasa ndipo tunaweza tukaanza kumjaji. So lazima atakapoweza kubeba mpira, namna kutoa zile, kwa sababu ukitazama jicho la pasi analo Allan Okello, huna mashaka kwenye swala la pasi, labda kuweza kushuti, tumeona akijaribu baadhi ya kushuti, lakini bado kuna vitu hatujaona ili aendelee kutushawishi kuendelea kukubaliana naye Allan Okello. Kwa hiyo kuendelea unatarajia kumuona Prince Mpumelelo Dube ndiye akiwa mtengenezaji nafasi nyingi kwenye mechi ya kesho. Natarajia kumuona Max pia Nzengeli akiwa ndio wachangiaji badala ya kumkosa Pacome ambaye ndio tunasema kiwanjani anaweza kukaa na mpira mguuni walau sekunde kadhaa kukokota, kujaribu kui-unlock safi ya walinzi wa timu pinzani.
Kwa current performance hizi timu mbili, Yanga na Singida ambao wanakutana kesho, timu ipi ambayo unaiona kesho ina nafasi kubwa sana ya kuondoka na alama zote tatu?
Ndio. Uhalisia utabaki pale pale kwamba uhalisia utabaki kumpa yule mwenye uhalisia utabaki tu kumpa kwamba nafasi kubwa anapewa Yanga. Ukiachana bado yeye anaongoza, ukitazama kwenye msimamo Yanga anaongoza msimamo wa ligi kuu. Ukimtazama Singida Black Star naye ukiachana kwamba naye amecheza mechi 11 akiwa na Yanga. Hapa nikupe takwimu moja kwa moja, lakini mimi bado nafasi kubwa kwa upande wangu mimi bado nafasi kubwa naendelea kumpa Yanga.
Young Africans.
Haijalishi tulishasema hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga hata vikiwa vinacheza ugenini,
Ugenini.
Vyenyewe ni sasa vipo nyumbani.
Huyu ni Hassan Saddam, ndivyo ambavyo anamaliza. Lakini ili swali ambalo nimemuuliza Hassan Saddam, nawe pia mtazamaji wa Data Sports, natamani kukuachia swali hilo pia. Je, kuelekea mchezo wa hapo kesho, kwa current performance, kwa viwango ambavyo hizi timu hivi sasa vinaonyesha, Singida pamoja na Yanga, kesho ni timu ipi ambayo inaipatia nafasi kubwa zaidi ya kuondoka na alama tatu kwenye mchezo wa hapo kesho?
Singida na Yanga, ndio.
Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Hassan Saddam, nyuma kamera yupo Mr. Pako bwana, amefanya sisi kuweza kuonekana angavu zaidi. Wazungu wanasema HD kwa maana ya high definition, nasi tumeweza kuonekana kwenye mfumo huo. Aliyesababisha yoyote ni Mr. Pako. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.